Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Basi tuko katika kipindi hichi cha Christmas. Na katika kipindi cha Christmas basi ningependa tushirikishane juu ya mada muhimu katika kipindi hichi ambacho tunasherehekea juu ya kuzaliwa mtoto Yesu. Basi leo naendelea kuomba wale wanaendelea kufuatilia video zangu basi kuendelea kusubscribe katika channel hii ya Padre Rogers Kiwango ili kuendelea kujifunza juu ya maisha yetu kama Wakristo. Sasa leo katika mada ambayo tutazungumza leo ni juu ya Yesu ambaye tunajua Yesu amezaliwa tarehe 25. Yesu ni mwana wa Daudi na vile vile ni mwana wa Mungu. Sasa hii mada inabidi tujadiliane, kila mmoja anapoenda unaposherehekea sikukuu ya Christmas basi uweze kujua kwamba Yesu ni mwana wa Daudi na vile vile ni mwana wa Mungu. Sasa kwa namna gani sasa tunaweza kuelewa? Tukisoma katika Injili ya Mathayo sura ya kwanza aya ya 18 hadi 25 inazungumzia hiyo. Mathayo sura ya kwanza aya ya 18 hadi 25 natuambia, ukisoma hiyo Injili ya Mathayo inaanza na orodha ya mababu wa Yesu, mababu wa Yesu. Orodha hii ya mababu wa Yesu. Kwa hiyo unaweza ukaipata hiyo orodha ya mababu ya Yesu kwenye Injili ya Mathayo sura ya kwanza aya ya kwanza hadi ya 17. Na orodha hiyo inahuisha Yesu katika ukoo wa Daudi kwa sababu katika ukoo huo Masia alitazamiwa kuzaliwa. Yaani ukisoma katika historia hiyo ya mababu basi tunaona kwamba Yesu alitazamiwa kuzaliwa katika ukoo wa Daudi. Na katika mwishoni mwa orodha hiyo imeandikwa Yakobo alimzaa Yosefu, kama tunavyomwona mbele yetu, alimzaa Yosefu, na Yosefu alikuwa mume wa Maria mama yake Yesu aitwaye Kristo. Utaipata hiyo katika Injili ya Mathayo sura ya kwanza aya ya 16. Na tunaposoma hapo haijasema waziwazi kuwa Yosefu alimzaa Yesu kama inavyosemwa katika Injili nyingine. Katika fasuli hii ya Mathayo sura ya kwanza aya ya 18 hadi 25, Mathayo anataka kueleza kwa namna gani Yesu ni mzaliwa wa ukoo wa Daudi na hapo hapo ni mwana wa Mungu. Nabii tuelewe vizuri historia. Maria alikuwa amechumbiwa na Yosefu. Na katika mfungamano kati ya wachumba ulikuwa na nguvu sana wakati huo kama ndoa. Yaani kipindi hiki cha uchumba ulikuwa na nguvu sawasawa na kama ilikuwa kama ndoa. Isipokuwa tu wahusika hawakuwa na fursa ya kuishi pamoja kama mume na mke. Iwapo katika kipindi hicho cha uchumba msichana alifiwa na kijana wake, alihesabiwa kuwa mjane. Utaona namna gani kipindi hicho cha karne hizo kwamba neno uchumba lilikuwa na maana kubwa. Uaminifu mkubwa wa kindoa ulidaiwa baina ya wachumba. Endapo msichana kama unavyoona Maria alikutwa ana mimba ya mwanaume mwingine, sheria ya Agano la Kale ilidaiwa auawe. Unaweza kuipata katika kitabu cha Kumbukumbu ya Torati sura ya 22, sura ya 22 aya 20 hadi 21 katika kipindi hicho. Lakini katika karne ya kwanza adhabu ya kifo iliondolewa na badala yake msichana aliitwa kwenye kikao kuhojiwa. Baada ya kukiri kosa lake, msichana alizomewa na kufukuziwa mbali. Hiyo ndio ilikuwa wakati huo sheria ilivyokuwa inafuatwa. Baada ya kukiri kosa lake, msichana alizomewa na kufukuzwa mbali. Basi ilikuwa katika kipindi hicho cha uchumba, Yosefu alipogundua mchumba wake Maria alikuwa mjamzito. Utaona historia hiyo, balaa kubwa kwa Yosefu.
Alitaka kutekeleza sheria iliyomdai kuweka kosa la Maria mchumba wake hadharani na hatimaye kuvunja uchumba kama sheria inavyosema. Lakini kwa upande wake mwingine hakutaka mchumba wake apatwe na fedheha kubwa, ili mradi kuondoa ngoma juani. Yosefu aliamua kumwacha Maria kwa siri. Hiyo ingefanyika namna gani? Sasa tunabidi tujiulize, ingefanyika namna gani? Iliruhusiwa pia kumaliza shauri hilo bila kuwahusisha watu wengi. Kadiri ya mtindo huo, ingetosha wazee wawili au watatu wafanye shauri la kuvunja uchumba bila masikio ya wanakijiji wote kusikia. Kwa vyovyote sheria ilimkataza Yosefu kumwoa mchumba mwenye mimba ya mtu mwingine, kwani aliye kando aangukiwi na mti. Sasa kumwacha Maria ilikuwa wajibu, pamoja utekelezwe hadharani au kwa siri. Sasa Yosefu, tunamsikia Mtakatifu Yosefu ni mwenye haki. Tunajiuliza kwa sababu kwa nini anaitwa ni mwenye haki? Sifa za mtu mwenye haki kadiri ya lugha ya kibiblia kama tunavyosoma ni mshika sheria, ni mcha Mungu. Lakini pia Yosefu alikuwa anawaza hatua gani achukue. Malaika mjumbe wa Mungu alimwambia Yosefu asiogope kumchukua Maria. Kwa maneno ya malaika, Yosefu anaambiwa achukue hatua inayofuata, nayo ni kufunga ndoa na nani? Na Maria. Yosefu alifanya kama malaika alivyomwambia. Kwa kufanya hivyo, Yosefu anakuwa baba wa mtoto atakayezaliwa katika nyumba yake. Kimila na kisheria, Yosefu anatambuliwa na umma kuwa baba halali wa yule mtoto atakayezaliwa, kama tunavyomwona pale mtoto Yesu. Kwa mpango huo, Yesu anakuwa mzaliwa wa Daudi, mzaliwa wa Abrahamu, kwa sababu Yosefu ametoka kwa mababu hao wawili maarufu katika taifa la Mungu. Hivyo ndivyo Yesu alivyopata kuhesabiwa kuwa Masiha mzaliwa wa Daudi kama ilivyotazamiwa tangu karne nyingi. Sasa tujiulize, watu wengi wanajiuliza maswali mengi. Je, mimba ya Maria ilitoka wapi? Ujumbe wa Mungu kwa Yosefu ulisema amekuwa mjamzito kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Ni imani hii ya Mathayo na jumuiya yake na Wakristo wote kuwa kuzaliwa kwa Yesu hakukuwa kwa kawaida. Katika Agano la Kale kuna habari nyingi za uzazi wa ajabu, lakini simulizi la kuzaliwa kwa Yesu halifanani na simulizi lolote jingine. Habari hii ilikuwa mpya. Ujumbe kwa Mungu na kwa Yosefu na kwa sisi sote ambao ni Wakristo, ambao tunaamini Yesu amezaliwa tarehe 25, ameingilia kati kwa namna ya pekee kabisa. Mungu hajawahi kumleta duniani mtu mwingine kwa namna alivyomleta mwanaye Yesu Kristo, mtoto Yesu. Mwanzoni mwa dunia Mungu aliviumba vitu vyote kwa neno lake. Lakini sasa tena kwa neno lake Roho Mtakatifu anamwezesha Maria kupata mimba bila mwanaume. Hivyo tunaposoma Mathayo katika fasuli hii anafundisha ni kwa asili yake halisi Yesu ni mwana wa Mungu, Lakini anatambuliwa kimila katika nchi yake kuwa ni mwana wa Yosefu katika ukoo wa Daudi. Mimi na wewe inabidi tujiulize katika fundisho hili ambalo leo tunaadhimisha juu ya mtoto Yesu kuzaliwa. Hili ni fundisho muhimu kama sisi kama Wakristo katika dini yetu ya Kikristo. Kwa Yesu ni Mungu mtu, na tunapoungama siku zote tunasema akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake Bikira Maria akawa mwanadamu. Sasa tujiulize mimi na wewe, endapo wewe huamini, basi labda ni kwa sababu huamini pia katika uwezo mkubwa wa Mungu. Jichunguze kwa makini. Jichunguze kwa nini? Kwa makini. Na mtoto Yesu anazaliwa katika kipindi hichi ili kutufundisha sisi wenyewe, sisi wa Kristo, kwamba tuamini kwa imani, tuwe na imani. Na Yesu anazaliwa katika mazingira haya ili kutuimarisha sisi kuwa na nguvu zaidi ya kuweza kusonga mbele, ya kutokurudi nyuma. Ndio maana mtoto Yesu anazaliwa katika mazingira hayo. Na watu wengi tunazaliwa katika mazingira haya. Ndio maana utakuta watu wengine wanagombana kwa mambo ambayo hayana maana. Labda mtu fulani anafanana na mtu fulani, labda mtoto huyu labda amechukua sura ya mtu fulani. Tunakuwa ni malumbano ambayo hayana maana. Tujifunze kwa Mtakatifu Yosefu aliyemchukua Maria kama mke wake pasipo manunguniko, pasipo kudharau, kutii mamlaka, kutii wito wa Mungu, kutii wito wa malaika wa kumchukua Maria kuwa mke wake. Na leo ni fumbo zuri ambalo tunalojifunza. Watoto ni baraka kwenye familia zetu. Watoto ni neema kwenye familia zetu. Ndio maana watoto ambao wanasingiziwa, wanadharauliwa, ndio wanaochukua nafasi kubwa katika familia zetu. Basi sikukuu ya Krismasi basi ikawe mwanzo mpya wa kuanza maisha mapya, wa kujitafakari sisi kama familia, kujitafakari sisi kama Wakristo, kusonga mbele. Kile Mwenyezi Mungu anachotuonyesha katika maisha yetu, tuendelee kukifuata, tuendelee kukiishi, tuendelee kuaminiana, tuendelee kupendana. Yesu akapate kuzaliwa katika mioyo yetu, atulinde, atuongoze, atupe nguvu mpya ya kuanza mwaka mpya, mwaka mpya wenye mabadiliko. Yesu amezaliwa. Yesu amezaliwa katika mioyo yetu, amezaliwa katika maisha yetu, anataka tuanze upya. Basi sikukuu ya Krismasi ikawe mwanzo mpya wa maisha mapya yenye kumpendeza Mungu. Mimi nawatakia wote sikukuu ya Krismasi, heri ya Krismasi na mwaka mpya wenye baraka tele, wenye neema zote. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Basi tufurahie na Yesu mwenyewe ambaye ametupa nafasi hii ya kuweza kushiriki fumbo hili kubwa, fumbo hili la maisha mapya ya kuweza kuzaliwa na Yesu katika mioyo yetu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Bwana awe nanyi, awe rohoni mwako, awabariki Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.